Mama Diamond ni mmoja kati ya kina mama ambao wamefanikiwa kula matunda ya vijana wao haswa, yani amekula matunda ya kile alichokisupport tangu mwanzo. Sasa leo ametoka hadharani anatoa ushauri kwa wakina mama wengine kwamba jamani, pindi mwanao anapokuonyesha ana kipaji fulani usisite kumsupport, kwa sababu hata mimi niliambiwa kwamba nimemfunza uhuni mwanangu. Namfunza uhuni mwanangu, lakini ningewasikiliza wale leo ningekuwa wapi? Ingekuwaje leo mimi Sandra navaa dhahabu kweli? Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kasema hivyo Mama Diamond Platnumz. Hii ni mara baada ya kupost video clip ambayo inaonyesha nyumbani kwake sebuleni hapa akiwa amewekewa vito vya dhahabu hapo mezani na kijana wake Diamond Platnumz. Yeye ndo ana claim kwamba zimetoka kwa kijana wake. So hapo wakati anaenda kuzichukua amemshoot video clip safi kabisa, inang'aa. Inang'aa kweli kweli. So hapo akaona asiache hivi, amewekewa na simu sijui ya iPhone 15 hiyo. Amewekewa hapo. Amewekewa na perfume, vitu vingi. So unaona kwenye video mwanangu. Mambo ni mazuri kweli kweli. So kwenye caption ameandika hivi: wazazi wenzangu, nawasihi sana, kama mtoto wako ana kipaji chochote naomba muendeleze. Na kama mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, leo hii mwanangu Nasib kwa sasa anafahamika kama Diamond Platnumz, kipaji chake kingepotea bure. Kwa kuwa nilikuwa naambiwa anamfundisha uhuni. Anasema akawatagi Esma Platnumz na Romy Jons. Anasema hawa ndio nilikuwa nazurula nao juu ya kuwa alikuwa anapenda sana mziki na mimi ndio nilikuwa namba moja kumpeleka kila sehemu. Anasema kumpeleka sehemu yoyote wanayosaka vipaji, sijali hata nikikesha mpaka asubuhi, ili mradi mwanangu apate nafasi naye aimbe tu basi, hapo roho yangu kwatu. Sasa naombeni wa mama wenzangu, kuimba sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Waacheni watoto wafanye au waonyeshe vipaji vyao, vina manufaa kwao na kwetu wazazi. Haya, mimi ningewasikiliza je? Leo hii Sandra anavaa saa ya dhahabu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akaweka emoji za kushukuru, akasema asante sana mwanangu Nasib. Yeye anapendaga kumuita mwanae Nasib. Yeah, nimeona comments nyingi sana, watu wanamwambia hongera, jitihada haziendi bure, hongera sana. Yeah, watu wanasifia jitihada za yeye kumsupport mwanae, leo zinamfanya na kula matunda. Na hili ni fundisho kwa wazazi wote ambao wana watoto wenye vipaji, waendelee kusupport vipaji vya vijana wao, kwa sababu you never know. Mungu anawatoa kwa kila mtu kwa nafasi yake. So anaweza akakosa leo akapata kesho, na akipata wewe pia umepata. Tuzidi kuwaombea heri kwenye maisha yao vijana wetu, lakini pia tuzidi kuwa support siku zote za maisha yetu, kwa sababu wakifanikiwa wao na sisi tumefanikiwa. So Mama Diamond Platnumz hapa anatoa kidogo ushuhuda kwamba hata yeye watu walimwambia anamfundisha kijana wake uhuni, lakini leo kiko wapi? Mwanaye afahamiki kama Nasib Abdul, anafahamika kama Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. We nani? Haujui? Aitwa Zombie. Haujui? So yeah, mama hebu muone anavyosherehekea zawadi yake namna hiyo. Yes. Mambo si ndo hayo bana, mambo ni mizawadi zawadi tu, sijui unaelewa. Haya mambo yanaeleweka, ukitaka kukaza fuvu hilo litakuwa ni shauri lako, lakini si tunaelewa haya mambo. Una lolote, just drop your comment, you know where to drop your comment, and this is how we do. Mimi naitwa Sarafina Jerry, I'm going just like that. Bye bye.